Kwa hiyo chanzo cha ajali hii ni kwamba ni uzembe wa madereva wetu ambao tumekuwa tukikemea sana hivi vitendo vya uzembe barabarani ambavyo vinasababisha maafa, uharibifu wa vyombo pamoja na kuleta majeruhi, kuwapa majeruhi watu wengi ambao wanasafiri katika barabara hii. Kwa hiyo uzembe huu ni kwamba dereva wa gari la halmashauri alikuwa kwenye msafara wa magari madogo ambayo yalikuwa yamekwisha ruhusiwa kama tulivyokwisha pewa utaratibu huo au kama tulivyokwisha weka utaratibu huo kwamba magari madogo ndio yapite kwanza, alafu magari makubwa yasiingie kwa kuchanganyana na magari mengine makubwa. Yeye alikwisha ruhusiwa, lakini hapa katikati akaingia kufanya shughuli zingine. Inasemekana alikuwa ananunua bidhaa, tuna bidhaa hapo kwenye soko letu. Kwa hiyo magari yalikuwa yamekwisha ruhusiwa sasa ilikuwa ni magari makubwa. Yeye alisimamishwa, lakini kwa sababu alikuwa anawahi basi akaamua kuondoka kwenda kule. Sasa akawa amelipita hili lori ambalo nimelitaja, akawa katikati ya lori hilo Lake Oil pamoja na hili lingine ambalo lilikuwa natoka Tunduma. Hili kwa sababu walikuwa wote mwendo kasi na kutokuzingatia haya masharti ambayo tumepewa au ambayo tumewapa, ndio ajali kama hii ikatokea. Kwa hiyo niseme tu ni uzembe wa madereva na kutozingatia taratibu hizi ambazo tunazitoa sisi Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya, lakini pia na maelekezo ambayo yanatolewa na viongozi mbalimbali wa kitaifa, lakini pia na mkoa. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunavyoongea, dereva wa hili lori tunaye, tunamshikilia huyu Ahmed Omari Muba tunamshikilia na tunafanya uchunguzi, lakini pia kuangalia hali yake ya afya kwanza. Hapo baada hapo tutamfikisha kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu hakupenda naye kuzingatia taratibu za uendeshaji. Sehemu kama hii ya mteremko huwezi kwenda mwendo wa kasi kama huo.
Viongozi tunavyokuwa kwenye magari ya serikali, hasa sisi kama viongozi, mimi mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wakuu wa taasisi, mameneja mbalimbali wa taasisi za umma, tunavyokuwa kwenye magari sio kama manake sisi tuvunje sheria za nchi. Sisi tu wa kwanza kulinda sheria za nchi. Tukiambiwa simama, simama. Ukiambiwa nenda, nenda. Sasa ukikiuka sheria kunakuwa na changamoto nyingi sana. Jeshi la polisi wakiona wewe kama kiongozi umekataa kusimama, anashindwa kukukamata hata kuweka ndani, kwa sababu akiweka ndani anasema umemweka ndani mtumishi wa umma, umeweka ndani taasisi ya serikali. Matokeo yake kunakuwa na changamoto kubwa. Kwa mimi nitoe wito kwa madereva wa serikali pamoja na wale wa magari binafsi, niwaombe tufate sheria na tutii sheria bila shuruti kama alivyosema Kamanda Kuzaga. Lakini pia nitoe wito kwa wenzetu wa RTO pamoja na DTO. Mtu akikataa kutii sheria usimwonee haya, kamata, weka ndani. Haya mamlaka tumewapa. Leo mara ya pili nazungumza. Hata dereva wangu mimi akipita hapa hataki kusimama, anapitiliza, ameambiwa simama, anasema mimi nawahi Dodoma, nataka niende si wapi. Wewe kwa sababu kule chini kuna askari tena, akisimamishwa hajasimama. Hii barabara yote mpaka Makambako kuna askari wetu. Ukifika Iringa pia tuna askari wetu. Huko mbele atasimama tu. Akisimama akamatwe, awekwe mahabusu. Ndio tunachokitaka, kwa sababu sasa watu wanashangaa zaidi, kwa sababu kama ndani kulikuwa na kiongozi na changamoto kama imejitokeza, watu wanajiuliza sasa, kama kiongozi alikubali kupita wakati huo kuna changamoto ya maroli. Kwa kuna mambo mengi ambayo tunatakiwa sisi kama viongozi tusaidiane na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba tunalinda raia na mali zao. Lakini jambo lingine, tuwaombe wenzetu wa Wizara ya Ujenzi, kipande hiki ni cha vumbi, magari yakianza kupita huku kutakuwa bize, na hii barabara ni Tranka Tazam, itakuwa bize na itafumuka mara moja. Tuwaombe wenzetu wa Wizara ya Ujenzi, najua TANROADS wameshafanya utafiti wao tayari, barabara inaweza kujengwa kwa kiwango cha lami, japo sijajua ni shilingi ngapi, hiyo ni siri ya masuala ya manunuzi. Lakini niombe Mheshimiwa Mbarawa popote alipo atusaidie hii kipande cha kilomita 2.8 kijengwe kwa kiwango cha lami, ili baada ya hapo sasa hata magari makubwa sasa yaweze kupita barabara hii ya mchepuo ambayo ni zaidi ya kilomita 2.8. Tusimamie sheria, lakini pia bila kujali kama ni mtumishi wa umma au ni raia. Tukisema tuseme huyu ni mkuu wa mkoa, acha apite tu, matokeo yake anaenda kupata ajali huko mbele. Kwa hiyo kuna changamoto. Na sisi viongozi pia tunaposhauriwa tusimame, basi tufuate taratibu, tusimame. Kwa sababu likitokea jambo watu wanasema polisi hawajatimiza wajibu wao. Kumbe polisi waliosimamisha watu wakaambia, jamani, huku sasa hivi ni zamu ya malori, simameni kwanza.
Yuko mkurugenzi ndugu yangu wanamuita Kayombo. Kayombo alitii sheria, yeye ndio yani angekutana changamoto huko mbele. Lakini alivyoambiwa simama Kayombo, mkurugenzi nadhani wa Kibiti, akasimama, akakaa na wananchi pale, akawa anaongea nao. Sasa gari hii ambayo ilitokea jana ya viongozi wenzetu, wao wakasema wanawahi Dodoma ili kesho waweze kuwahi wapi? Igunga. Kwa hiyo ikatokea ni changamoto, polisi ilibidi waache kwa sababu kiongozi ametoa oda ya kuondoka kuendelea na safari.
Ni takriban mwezi mmoja sasa, ajali zimetokea si chini ya nne, si chini ya nne, na ajali zote zisababisha maisha ya watu kupotea. Kwa maelekezo haya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na Kamati ya Ulinzi na Usalama alielekeza mambo mawili yafuatayo kwa TANROADS. La kwanza, alielekeza kwanza tutengeneze maeneo ya kukagulia magari, inaitwa parking bay. Maeneo mawili, moja litakuwa mwanzoni mwa mlima na mwingine utakuwa mwishoni mwa mlima. Haya yote je katika kiwango cha lami. Eneo la mwanzo la mlima na mita 390 na eneo la mwisho la mlima na mita 300, jumla mita 690. Yote haya tunawekea lami. Madereva kama alivyosema RPC wazingatie sheria na taratibu zilizowekewa na jeshi la polisi ili kuokoa maisha ya watu katika eneo la Inyala. Kwa sisi tuko tayari kupokea maelezo yoyote ambayo tunaenda kamati ya ulinzi wa mkoa chini ya mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa kuyatekeleza kuanzia leo. Kama tunaona kitu cha kuongeza au cha kupunguza ili ajali ziweze kutokea. Baada ya hapa, ili eneo hili tunaloliona tutaweka alama za barabarani kuonyesha kwamba upite barabara hii, usiende na barabara hii. Tutaweka kuanzia leo, tutengeneza vibao na kesho tutakuwa tunaweka vibao hapa kwenye hii junction.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.